Mambo vipi?
Mambo poa, naomba mnyama.
Unyama. Tunaona bana kuna jambo linakuja nini?
Nao ndio utaratibu wetu, kila tunapomaliza jambo huwa tunajipongeza, na tunapotaka kuanza jambo pia huwa tunajipongeza. Kwa hii ni kama tunajipongeza kwa kumaliza jambo na pia tunajipongeza kwa kuanza jambo lingine jipya.
Kwa watu wa hapo wategemee kuna kitu kinakuja.
Yes, wategemee tu kuna kitu kinakuja. Nafikiri Jumatatu tutawa announce, tutawaambia sehemu gani tunaenda au kitu gani tunafanya.
Kwa sasa hivi chini ya carpet.
Yes, bado hatujakuwa moja kwa moja tunafanya nini.
Kwanza hongera sana. Sijakupa hongera zako tulivyoanza. Show ilikuwa ya kibabe, show ilikuwa ni siwezi kuzungumzia nini. By the way, ni show ambayo imefanyika Tanzania. Haijawahi kutokea toka mziki wa Bongo Flava uanzishwe. Kwanza hongera sana.
Asante, lakini tujipongeze wote kwa sababu toka tunaanza tulikuwa tunashirikiana pamoja, nyinyi wanahabari pamoja na wanamuziki wote kina Chila. Kwa hiyo sisi wote ni sehemu ya kujipongeza kiukweli. Kwa hiyo unaponipongeza mimi, na mimi pia nimepata hii nafasi ya kuwapongeza wanamuziki wote ambao walishiriki na wanahabari wote ambao walishiriki.
Okay.
Yeah.
Show mapokeo uliyaonaje? Kuna watu waliongea mengi kwenye mitandao ya kijamii, unaelewa. Wewe kama mwandaaji wa hili jambo, maoni yako yalikuwa ni yapi maybe?
Nafikiri kitu kinapokuwa kizuri ni lazima ukutane na comments tofauti tofauti ambazo hao wanasema hivi, hao wanasema hivi, yani hapo maana yake swala limefika lilipotakiwa. Kungekuwa hakuna maoni yoyote, basi ujue hilo swala lisingekuwa limefika. Kwa hiyo mimi nafikiri tamasha lilikuwa zuri, lilipendeza, lilifana, watu wote ambao waliingia mule wameenjoy, wamefurahi. As a mwanadamu mapungufu lazima yatakuwepo, kwa sababu siwezi au watu wote hawawezi kukamilika kwa 100%. Kwa hiyo kama kuna mapungufu yapo, sisi yale tuliyachukua kama changamoto.
Okay.
Yeah.
Next time mtayafanyia kazi.
Yes.
Okay. By the way, watu walikuwa wengi sana, tulikuwa pale. Inaonekana wenye uhitaji wa ticket walikuwa ni wengi kuliko hata walioingia. Kwa time hii wewe unawaahidi nini watu?
Sina chochote cha kuahidi zaidi ya kuambia tunafurahi wanavyoendelea kutushika mkono. Tunafurahi wanavyoendelea kutusupport. Nafikiri hili limekuwa jibu zuri kwa wale ambao walikuwa wanajaribu kutudogodosha kwamba hawa wakongwe time yao imeshapita. Umeona, lakini mwenye kumbe time yetu ilikuwa haijafika, ndio hii imefika sasa hivi. Namna ambavyo unaona sasa hivi game yenyewe ilivyo, kama vitu vyote vimezimika sasa hivi ni watu wachonga tu. Oh, bwana. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tulikuwa tunataka. Yeah.
Maybe kwa upande wa kuweza kuhandle watu wote wajae, tunajua mnaenda mikoa mingine, unajua mlifanyia sehemu kama Mlimani City, maybe time hii mtafanyia kwenye viwanja vya mpira, kwa sababu tunaamini kwamba kiwanja cha mpira ndo kina uwezo wa kubeba watu wengi zaidi.
Show yetu tumeiarrange kwa mtindo wa corporate class nini. Kwa hiyo hatuwazi sana viwanjani kiukweli. Wa viwanjani nafikiri watatuwia radhi. Tunatamani kwenda huko kwenye viwanja, lakini maono yetu hayapo huko. Tunataka tuipe thamani kubwa Bongo Flava, especially wachonga, kwa sababu wao ndo waliofanya hawa ambao tunawahitaji sisi, ambao wako maofisini humo, wapo viongozi, wanafurahia maisha yao, wanafurahia mziki kwa sababu ya hawa wachonga. So sisi tunatengeneza kama class, hatuwezi kuishusha tena kwa level zile ambazo tumeziweka pale, tutakuwa tunadanganya.
Okay, mimi nashukuru sana kwa time yako.
Ama no.
Hongereni sana.
Ama no.
Okay, tukae tu mkao wa kusubiri jamani, wachonga wanakuja na jambo lingine tena. Sijui itakuwa mkoa gani na nini. Mimi niko hapa kwa ajili ya kukusogezea kile ambacho kitaendelea, au sio?